Langu jina naitwa Blandina Lukindo, sambamba kabisa na Malkia wa Huba pembeni yangu hapa. Lakini pia sisi tunamshukuru sana Pili Beauty kwa makeup yake kali nzuri zaidi. Tumependeza, tuko ng'ari ng'ari, tuna meremeta, tuna ng'aa namna hii kama mwezi. Kwa makeup kali basi unaweza kufika pale maeneo ya Mikanjuni Chai Bora kwa Pili Beauty uweze kupaka makeup yako nzuri kabisa na sehemu zozote zile ambazo wewe mwenyewe ungependelea kwenda. Na vile vile asante kwa Blandina Vijora kwa mambo haya mazuri ambayo tumependeza hapa na vijora vyetu. Hatuna neno, upepo tu tunapata upepo tu namna hiyo, upepo tu, tuna daris, tuna baris. Na pia kama una harusi na ungependa kufungisha sare, basi unaweza kumtafuta B kwa namba hiyo ambayo inapita hapo kwenye skrini yako. Na vile vile kama una mambo mengi ambayo unahitaji, pochi, viatu na nini, unaweza kufika Tumu Design maeneo ya barabara ya 8, na pia unaweza kumcheki kwa namba hiyo ambayo inapita hapo kwenye skrini yako. Na leo kwenye Viamba Jengo, kwenye mambo yetu haya kila siku tunapokutana hapa Jumatano kwenye mambo yetu ya
Utangani
na utangani leo kuna mambo mengi, kuna vitu vingi. Kikubwa kwa wale wakina dada ambao ndo sisi
na wasichana,
na wakina mama, maana sio tu kwamba ni wasichana tu, hata wakina mama pia wana tabia hiyo
wakina mama ambao wana tabia hiyo sidhani kama ni wengi Blandina, kwa sababu wakina mama wengi hawapendi vitu vyao vijulikane, wana siri, wanaficha.
wengi.
Kwa mtu anapokwenda kwenye maovu anaenda peke yake.
Taratibu
Wasichana
mnaoitwa kwenye zile deti, wenyewe tunasema deti. Zile deti zamani kwa tuna msemo wetu, si deti, deti ni sasa hivi tu. Zamani kwa tuna msemo gani? Mtoko. Una kimtoko cha jioni, umeitwa, umepigiwa simu na bamjengo.
Na viji mtoko vyetu ni time za kiza kiza.
Za kiza kimeingia ingia saa moja moja.
Saa moja moja ile baada ya magharibi.
Mwanadamu umeenda umepiga paro zako, uenda kwenye mtoko.
Na vijiudi vya baridi.
Kwa mbali na viasumini vya nukia nukia vishada.
Na shada lako nyuma ya mgongo bibi.
La ninginia namna hii.
Liko ukitembea kama kondoo.
Hautaki lianguke. Basi mwanadamu umeitwa kwenye mtoko wako vizuri madhubuti kabisa. Badala uende wewe, waita na konvoi yako. Konvoi ina watu 6. Mkifika pale baada ya kufurahia na mwenza wako, mwenza wako abaki na mshtuko. Kuna nini? Mshtuko abaki namna hii.
Hajiuliza mwanamume, nimefuatwa kuna shangazi huko nyumbani kafa au nimekuja ozeshwa ndoa ya mkeka.
Kuna habari gani? Au ndo naja kuozeshwa? Mtu ajiuliza mara mbili mbili.
Kumbe tu umepanga mipango kwamba twendeni babu ana neno. Ana neno babu, twendeni mkamuone.
Twendeni mkamuone babu.
Kwanza ana hela kama ni atatuhudumia wote. Inahusu hali hii ngumu, haiwezekani.
Haihusu, haihusu. Hivi wewe mwanamke ama wewe dada umeitwa kwenye mtoko wako vizuri kabisa na mtu wako, na unamjua mtu wako kwamba hali yake ikoje, hata kama ana hali nzuri, lakini umeitwa wewe
Huo ni mtihani. Blandina, hata kama kila mwezi wapewa 500,000, lakini haihusu unapoitwa na mtu wako kubeba konvoi nyuma.
kwenda na konvoi.
Umjui ile time kwenye mfuko wake.
Anacho
Je, kama atoka shamba, mtu ana shamba lake Mabokweni huko, atoka shamba hauna hata hapa siwezi kupita, ngoja nimuite bibi nimemisi nije niongee naye.
kamaliza
Waitwa ukale kijiaskrimu kijiroo kiburudike, mama una konvoi.
mama mama.
Umefungasha mama ukoo mzima, watu 8. Hivi inahusu mtu akienda shamba abebi hela, kumtia mwenzio aibu, kumwadhirisha na kumtia damage inahusu.
Ayu damage
Nyinyi watoto wa kike msojitathmini na kujifikiria, waitwaje na mtu wako ukabeba konvoi
ndio. Hello. Okay.
namna hiyo? Kwanza Blandina, nataka niwaambie hao watoto wa kike wasojua wala wasojifunza, ukiwa una mtu wako ukibeba, ukiwa wambebea konvoi kila siku kwa niaba tu nzuri, labda wataka ukaonekane na wewe mtu wako ana hela au mzuri, lakini mwisho wa siku unajiharibia mwenyewe, kwa sababu mwanamume hawezi kuona kwamba wewe umekuja tu na ndugu zako kuja, ataona huyu atakanikomoe, kwa sababu wanaume wengi Blandina sasa hivi ukitoka ukibeba konvoi ajua huyu kapanga kuja kunikomoa, aona wewe huna mapenzi naye.
Wakamuone mashemeji zake. Ndio. Hali ni ngumu
Na hata kama mtu anakupenda kufa, Blandina, mapenzi yanapungua, anaona siwezi bwana, kila ukimuita aje na wenzie.
kabisa.
Kwa hiyo unajivunjia wewe mwenyewe. Siku nyingine mtu ataka ana outing yake nzuri tu ataka kutoe, hakuchukui. Blandina, atakuchukuaje mtu kila siku na konvoi?
Akuchukuaje mtu wa konvoi? Kila siku una konvoi wewe, watu 6 tana.
Kwanza ukienda na konvoi mtu hata kuzungumza na wewe pia hawezi. Siku hizi watu wana mambo ya kisasa.
Ataka kitoka na bebi akushike bega, akukisi kidogo, akugamie kidogo.
Akuegemee.
Umekwenda na konvoi, mtu atakukisi vipi?
Mahaba hana.
Akaa mama kama mwari ataka aoe au angoje kumpa mtu mkono. Hawezi, mahaba anakuwa hakuna. Kwa hiyo saa nyingine mnajiharibia. Mwanamume anaona huyu mwanamke kapanga kunikomoa, kwa nini kila siku anjia na watu? Mimi nina hela hizi kidogo anjia na. Kwa hata kama mtu anakupenda, mapenzi yanapungua.
Ni enjoy naye.
Mimi sikufichi. Mapenzi yanapungua, anaona huyu mwanamke kapanga kunichuna. Hata kama wewe unampenda kufa, unawabeba wale watu kwa ajili ya sifa. Manake wengine wanabeba kwa ajili ya sifa. Kwa maana mimi nataka kaonekane mtu wangu kama na yeye ana make expense.
Twende mkamuone.
Sijui umenielewa vizuri. Lakini mwisho wa siku wajibanangia, mambo hayabananga.
Wajiharibia mwenyewe.
Kwa hiyo mimi naona si mpango. Wasichana huko mliko kwenye vipembe, kwenye vipembejeo, mjifunze hizi habari sizo. Mwajiharibia mapenzi yenu, mwaharibu kila kitu. Kwa sababu hata kama mwanamume anakuwa na future na wewe, hawezi. Ataona haya sijaoa, naletewa konvoi, akioa au sitakuwa naletewa timu ya mpira nyumbani.
Hali ni hii.
Mtu anapotaka kukuoa anajitathmini, atakutathmini wewe na ukoo wako mzima, na anaangalia na tabia za ukoo wako. Kwa hiyo mtu hata kama atakaje apose hawezi kukuposa kwa design hiyo.
Atasema huyu atanileta timu ya mpira nyumbani.
Ataona kama kutoka tu kwenye ice cream aje na konvoi. Mimi nikimuoa huyu ndugu wote si watahamia nyumbani. Kwa hiyo mnakuwa mnajivunjia, msifanye hivyo.
Kabisa.
Si kumkomoa mtu ni kujivunjia wewe mwenyewe baraka zako na riziki zako na mapenzi yako.
Na mapenzi yako. Wasichana tujitathmini, wamama tujitathmini. Unapoitwa na mwenzi wako ama mmepanga wenyewe sehemu, labda siku hii jamani ya weekend hii tutoke twende sehemu fulani, weekend hii tutoke twende sehemu fulani, basi ni wewe na yeye tu. Na mwenyewe wakati huo ameshajipanga kwamba mimi naenda na kiasi fulani kwa sababu nitakuwa niko na mtu wangu mmoja. Lakini unapomletea watu tena ndo pale anapoaga, subirini kidogo.
Na si wasichana pia, kuna watu wazima wengine ovyo walovuka eji, kina sisi wenye 40 na ngapi, 40 na ngapi. Pia mtu mzima kaitwa na mtu aende sehemu enda na konvoi. Hivi inahusu mtu mzima kwenda na konvoi?
Wabeba watu wazima wenzio.
Hata siku mbili mambo yameharibika, habari zimeharibika, oh kaniharibia, uliambiwa bebe konvoi.
Huoni haya kwanza?
Na ndio maana watu wanaharibiana kwa sababu wewe enda na konvoi, wajua ile konvoi huko nyuma ina mipango gani na yule mtu ukienda. Kwa hiyo ndio maana siku mbili ukiharibiwa, oh kaniharibia, lazima kuharibia.
Kwanza
Huna siri
mimi nauliza, we huoni haya?
kubeba konvoi.
Wewe mtu mzima, manake watoto wadogo ndio huwa wafanya hivyo.
We mtu mzima mwenye miaka 40.
Sasa hivi ndio hao tunawaambia, lakini wewe mtu mzima, Mtu mzima.
Ambao wako under age. Lakini wewe mtu mzima kisheti wabebaje konvoi? Mambo ya kibanangwa walalamika.
Kisheti namna hii.
Watafuta moshi ufuke ufukie na njia gani? Na ikiwa mambo wayaharibu mwenyewe. Inahusu kweli Blandina?
Haihusu babu we. Hello.
Nauli baby bajaji, maana tunataka tuchukue gari kubwa, hii haitoshi. Ushateketeza 500,000 wataka ila nauli. Kumbe umekuja pale una safari yako nyingine.
Na acha hivyo tu. Kuna ile kwamba umemwomba bebi wako, labda bebi naomba shilingi 20,000, naomba shilingi 30,000, mwenyewe kajipanga kwamba okay, bebi wangu nitakupa siku fulani. Ile siku sasa imefika, akakuita wewe na konvoi. Mmeshamaliza kula, hela mshaziacha pale, saa ya kuondoka sasa umebaki wapepesa macho namna hiyo. Kama watia zongo.
Roho ya kutanga kama bisi za albadiri.
Wapaparika sasa pale, maana bebi katulia tulia kuangalia na hivi.
Na ufundi wako ulokuja na maana huo ni ufundi, milango utia rangi.
Akuangalia na wewe bebi wako sasa kwamba utafanyaje? Maana hela ushazimaliza.
Ushamwangaza, ushamwanzirisha, wataka 20,000.
Konvoi. Asha 20,000.
Ndio hapo kumbe kashati ya kipenzi chake. Haya mimi naenda. Kumbe una safari yako nyingine ulikuwa unataka uende, umetia jitimbalendi lako pale kwa bebi, ilikuwa ni njia tu wapita.
Mifuko baba ya mlemea. Mifuko ya mlemea.
Kama kati ya vibuyu mama kwenye timbalendi imetuna namna hii.
Mjipatilize basi. Mjipatilize wasichana, mjipatilize wasichana wa sasa na hata wasichana wa zamani pia mjipatilize. Mnapoitwa kwenye date, mnapoitwa kwenye hiyo mitoko yenu ya jioni, ama ni ya mchana ama ni ya saa ngapi, mjipatilize. Nenda mwenyewe, kwani ukienda mwenyewe kuna matatizo gani? Alivyokufuata yule bwana mlipokutana huko mkapendana mkafanya nini? Si mlikuwa wawili? Iweje leo hii umpeleke konvoi mwana mmengwa?
Na ndio maana siku hizi Blandina, nataka niwaambie kama hawajui, na ndio maana siku hizi wa kila siku wachukuliana, kila siku wapigana, kila siku waandikiana status kwa kupeleka makonvoi.
Kwa kwenda na konvoi.
Kwa maana umempeleka mwenzio kwa bebi wako, kafika naye kampenda.
Kampenda ndio, avutia.
Bebi ana viwango, bebi mfuko umetuna.
Wabaki wa pesa pepesa.
Wapesa pepesa macho namna hii. Wa siku mbili umebanangiwa, mama bebi karudi kwa msenao.
Tena kamchukua mzima mzima namna hii.
Wabaki kuandika maji status mama magazeti namna hii.
Twasoma babu.
Waandika, si kazi yetu kusoma, tunakuguna. Twapita tuna zetu. Maana si usichana kubeba konvoi. Na ndio maana siku hizi watu ushoga wao hauendi. Zamani sisi tulikuwa tuna ushoga, Blandina mimi na wewe ushoga wetu na miaka mingapi?
Una miaka mingi.
Hebu niambie, lakini siku hizi mama watu ushoga ni wiki tu. Ukibeba konvoi ukirudi Habari zimechukuliwa, status gazeti.
status mama. Gazeti lapata.
Usiku kucha mtu halali mpaka 10 za usiku. Nienda kuweka viemoji vya kulia tu. Uliataka mwenyewe.
Habari ndiyo hiyo na maneno ndiyo hayo. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuelimisha wewe na kukupa wewe habari kemkem. Hebu ngoja nirudi.
Na kuwapa faida msizozijua.
Hehe! Chukua hiyo. Blandina Lukindo ndio jina langu. Malkia wa Huba ndio jina lake. Hana neno, hatuna habari. Sisi kwetu ng'ari ng'ari. Endelea kututazama kupitia Thinkers TV, utamu wa Pwani.